Leo tulikuwa na kikao cha wanamwanga wanaoishi Dar es Salaam. Mwezi uliopita nilifanya kikao kama hiki jijini Dodoma na nilikutana na wanamwanga wanaoishi Dodoma idadi kama hii. Mkakati huu tumejifunza kwa mzee wetu Mzee Cleopa David Msuya, baba wa Mwanga, ambaye ndiye alikuwa mbunge wa kwanza wa jimbo letu la Mwanga. Aliwatumia sana wanamwanga wanaoishi nje ya Mwanga katika kuleta maendeleo kule nyumbani, hasa ukizingatia kwamba hawa walioko huku walisomeshwa kule, walikula kishumba kule, wakapata nguvu na busara na mali pengine. Kwa sasa wana jukumu la kutunza nyumbani, na tabia hiyo imejengeka, na kwa Mwanga huwezi ukaibandua Mwanga na utaratibu huo. Kwa hiyo leo tumekutana hapa ili niwape mrejesho, kwa sababu nilipochaguliwa mwaka 2020 nilikutana nao kwenye ukumbi wa Josam House hapa Mwenge, nikawaeleza mambo ambayo tunakusudia kuyafanya ndani ya kipindi chetu cha uongozi. Sasa leo nilikuja kuwaeleza, na fahari yangu kubwa sana ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wamekuwa wasikivu na wenye kuitikia sana. Kama ambavyo umepata maelezo hapo, miradi yote ambayo tulikuwa tumekusudia ya kukamilisha master plan ya mji wa Mwanga iliyoandaliwa mwaka 83 yote imetekelezwa katika hatua mbalimbali, lakini bado tumeweza kutekeleza miradi mingine mingi sana kama ambavyo umeona kikao kimeridhia kwamba kwa kweli kazi imetekelezwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda mbele kumalizia vile vitu ambavyo vimebakia, lakini pia kuangalia sasa mtazamo wa mbali zaidi wa Mwanga kwamba je, Mwanga kweli ambayo ilianza kuwa na mashule miaka hiyo ibakie na chuo kimoja tu chenye hadhi ya kutoa degree, maana tumepata chuo kimoja sasa hivi. Je, Mwanga kweli na vivutio vyake vyote vya utalii viendelee kusinzia hivyo hivyo au tuvipromote ili Mwanga iweze kung'aa zaidi kwa utalii? Tuko mpakani, tumekubaliana hapa kwamba sasa tutumie ile fursa, ikiwezekana tupate customs ili wanamwanga wanapotaka kwenda Kenya sasa wapitie Mwanga, na Wakenya wanapotaka kuja Tanzania pia wapitie Mwanga. Kuna miradi mikubwa sana ya umwagiliaji ambayo inatekelezwa Mwanga, lakini kipekee huko mradi mmoja mkubwa sana unaitwa Kigonigoni ambao tenda yake imeshatangazwa, tunatafuta mkandarasi na tumekubaliana kabisa kwamba ule usiwe umwagiliaji wa kawaida tu, tufanye biashara. Na kwa bahati nzuri bodi ya sukari ilishakubali kutuletea zao la miwa sukari, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Mwaka huu tuna kitu kinaitwa Mwanga Marathon and Festival, ambapo wanamwanga watakutana kwa ajili ya kukimbia mbio za marathon, lakini pia kuwa na festival ambayo watu watakutana kifamilia, kimarafiki katika beach yetu kule ya bwawa la Nyumba ya Mungu. Sasa ofisi ya mkuu wa wilaya ilishaanza huo mpango kwa kushirikiana na kampuni inaitwa Kisangara Tours. Sasa wanamwanga walioko hapa leo wamehamasika na wao wameongeza idadi ya watu katika ile kamati ili kuweza kufanikisha zaidi.
Mheshimiwa Mbunge, ni kama kurejesha risiti. Tayari umepewa fedha ukafanya manunuzi, sasa umerejesha risiti. Je, wale uliowaletea risiti wao wamepokeaje risiti ya kile ambacho umekifanya?
Kwa kweli wanamwanga waliohudhuria kikao cha leo wameridhika. Wameridhika na kazi iliyofanywa na wanaishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiniitikia mimi mwakilishi wao ninapokwenda kuomba miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli wameridhika na wamefurahi, na kama ilivyokuwa nilipochaguliwa, nilifanya mkutano kama huu hapa, halafu nikaenda kufanya mkutano Mwanga, ambao pale mkutano wa Mwanga nitaufanya ndani ya taratibu za chama changu kama mkutano mkuu kwa ajili ya kutoa mrejesho kwa mambo ambayo yametekelezwa.
Kwa mwanamwanga ambaye hajafanikiwa kuhudhuria kikao cha siku ya leo, nadhani hiki jambo ambalo umekuwa ni utaratibu wako kuendelea kulifanya. Unamwambia nini mwanamwanga huyu atakaposikia wakati mwingine labda kuna kikao cha wanamwanga, lakini pia je, atarajie nini kwa Mwanga inayokuja siku za mbeleni?
La kwanza niendelee kuomba kwamba tunapotoleana matangazo kama haya kwenye magrupu na wengine kuwapigia simu, ninawaomba sana kwamba wajitahidi kuhudhuria ili tuweze kuwa wengi kwa pamoja. Na leo nimefurahi kwamba vijana walikuwa wengi sana. Vijana wanaosoma chuo kikuu na vijana walioanza kazi juzi juzi walikuwa wengi sana. Kwa hilo limenifurahisha sana. Kwa hiyo natoa mwito kwamba waendelee kuja. Lakini kikubwa ni kwamba watarajie Mwanga mpya, sio kuzaliwa peke yake, lakini hata mambo mapya yanayotekelezeka. Kwa hiyo watarajie Mwanga yenye mafanikio makubwa. Tunapambana hasa na tatizo la uchumi wetu wa Mwanga, kwamba kuwe na vyanzo vya kipato, lakini pia kuwe na ajira. Ndio vitu ambavyo tunatarajia. Lakini investment yetu kubwa Mwanga ni kitu tunasema Kariongo. Kariongo maana yake ni brain ambayo ubongo ambao umeelimishwa. Kwa hiyo uwekezaji wetu mkubwa ni kwenye sekta ya elimu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwatie shime, na sisi kama serikali, hasa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefungua milango kwa wadau, sio wa nje tu, sio diplomasia ya kiuchumi kwa mataifa ya nje peke yake, lakini pia tumefungua, Mheshimiwa Rais amefungua milango, na sisi wasaidizi wake tunamsaidia kuhakikisha kwamba mdau yeyote ambaye yuko tayari kushirikiana na serikali hapati changamoto kwenye kushirikiana na serikali, hasa kwenye maendeleo.
Kwa hata mimi mkuu wa wilaya milango yangu iko wazi, na ndio maana nilipoalikwa hapa sikuweza kusita kuja, kwa sababu nilijua nakuja nakutana na wadau, sio wadau tu, lakini wadau ambao tunaweza tukashirikiana nao na serikali na kupitia miradi hii mikubwa na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameufanya kwenye wilaya yetu ya Mwanga. Maana yake sio tu kwa sababu ya uwekezaji kama wa kitaifa au maeneo mengine. Uwekezaji huu Mheshimiwa Rais lengo lake ni kuchochea uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais anapofanya investment kwenye mashule, maana yake anataka watu waelimike, waweze kuziona fursa kwenye miguu yao. Anapowekeza kwenye barabara, maana yake watu waweze kuzifikia fursa kwa urahisi bila kupoteza muda. Lakini sio hilo tu, hata kwenye umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti. Umeme kwenye wilaya yetu kwa kiasi kubwa umeimarika sana. Hatuna upungufu wa umeme, ila tunaendelea kuimarisha miundombinu ya usambazaji ili basi na kwa vitongoji vilivyobakia tumebakiza kwa sasa hakuna kijiji ambacho hakina umeme so far kwa wilaya yetu ya Mwanga, hakuna. Vijiji vyote 72 vina umeme na vitongoji 282, we are almost half of it vina umeme. Na mpaka kufika 2025, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumekamilisha almost karibia vitongoji vyote 282. Kwa hakutakuwa na sababu kaya yote ya Mwanga kukosa umeme. Maana yake hii ni nini? Maana yake Mheshimiwa Rais amesogeza miundombinu hii ili sisi wanamwanga tuitumie kujiletea fedha, tuitumie kuanzisha miradi mbalimbali ya kuleta fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo uwepo wenu hapa, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa namna ambavyo umeeleza kwa ustadi mkubwa sana. Umepackage kwenye viwango kwa kweli, sio viwango vidogo, viwango vikubwa. Ulikuwa huchoki kumsikiliza, anaeleza vitu vikubwa, alikuwa hawezi kuchoka kwa sababu alikuwa amevipackage namna ambavyo vinaleta mtiririko. Lakini sio kwa sababu ya kupackage tu, lakini kwa sababu vitu hivi pia amesaidia sana akiwepo bungeni kuvipush ili viweze kutokea. Ndugu zangu, nyinyi wote ni mashahidi hapa, na uzuri wote hapa ni wasomi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Pale bungeni na mimi nimekuwa pale almost zaidi ya miaka kadhaa nikiwa nafanya kazi pale bungeni. Almost 7 to 10 years nilikuwa pale. Kwa hiyo unaweza ukajua kwenye ile nyumba wakati mwingine wanapokuwepo hawa wazee hawa zaidi ya 300 plus, kila mmoja anavuta ile keki kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo usipokuwa na mikakati mizuri na strategy nzuri, unaweza ukawa unasikia keki imekuja imekwenda eneo jingine. Lakini tukushukuru kwa namna, na tunajua unapokuwa mwanasheria you know how to mingle, you know how to make things to happen, lakini pia unajua namna ya kuzicheza karata, ndio raha na ndio maana wanaitwa learned brothers and sisters.
Ndio mwenyekiti asikie.
Kwa hiyo mwenyekiti, hilo lisikukasirishe.
Nimemsikia mwenyekiti.
Unapokuwa msomi ni unajua kutumia usomi. Haina maana tungemtuma engineer au mtu mwingine asingeweza kumingo, ingewezekana angeweza kumingo, lakini sio namna ambavyo wakili msomi ameweza kumingo. Na hiyo ndio inaleta, hata mheshimiwa jaji anafahamu anapokuwa mahakamani, ili mteja wako asiingie hatia, unatafuta vifungu mbalimbali kuonyesha kwamba hata kama kosa lipo, lakini liwe ni kosa ambalo anaweza akatoka na asiingie kwenye hatia. Kwa hiyo sio akili ndogo ndogo, ni lazima uwe umejidhatiti vizuri. Kwa hiyo tukushukuru sana. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wanamwanga wenzangu, niseme tu kwa kweli aliyoeleza Mheshimiwa mbunge ni ya kweli mtupu. Sisi Mwanga hatuna deni na Mheshimiwa Rais, hasa awamu ya sita. Hatuna deni naye. Like kila sekta, na hapa ameeleza kwa uchache uchache kwa sababu ya muda, lakini kila sekta. Wakati mwingine mimi nikienda kwenye mikutano naambia ndugu zangu, ni kwa sababu hamjatoka kwenda kwenye maeneo mengine. Mwanga amependelewa sana sana kabisa. Kuna kazi unaweza kufika ukajiuliza ukahisi labda Mama Samia anatoka Mwanga. Unaweza kufika anatoka kwa namna ambavyo ameleta maendeleo. Kwa jiografia ilivyo ya Mwanga bila kuwa na upendeleo na namna ilivyo, maisha yangekuwa magumu sana. Lakini ni kwa sababu ya uwepo wa viongozi wenye maono makubwa, kuanzia viongozi wetu waliotangulia kina Mzee Msuya na wenzake walivyoweza kupambana kuhakikisha kwamba maendeleo yanafika.
Na kuna mkataba kabla ya mwaka 2012, lakini 2012 watu wakaingia kwenye mikataba ya kumiliki vile vibanda kwa sababu walivijenga wenyewe. Na miongoni mwa wale ambao walijenga vibanda ni mzee wangu. Kuna vibanda alijenga na vingine akakubaliana na halmashauri kwamba pale halmashauri itakapovihitaji kuna sehemu ya vibanda itamrudishia. Kuna barua ya mwaka 87 ya mzee Mfaume. Lakini vile vingine alishiriki katika ujenzi na kuviachia bure. Ile hicho kimoja pale halmashauri itakapovihitaji itamrudishia. Kinachofanyika sasa hivi, halmashauri inatoa mkataba bila kushirikisha upande wa pili. Hapa kuna wanasheria. Kwenye ile sheria ya kimkataba kifungu cha 13 kinasema upon kinazungumzia consent. Consent two or more person are said consent when agreed upon same sense and same thing. Ile sense na same thing lazima viende pamoja. Wewe umeandaa mkataba mwenyewe, kila kitu unamwambia saini kibanda kwa mwezi utalipa shilingi 50,000 au utalipa shilingi 20,000. Wakati kuna uwezekano wa kumuita huyu mfanyabiashara kulingana na uwezo wa kulipa kwamba kwenye bylaw tuweke malipo ya kiasi gani ambayo hayatoleta vurugu, kwa sababu watu wako tayari kwenye swala la maendeleo. Lakini upande wa pili wa huyu afisa mipango, hivi vitu ambavyo vitachachua kodi ni vitu gani ninyi mmeviangalia? Kwa sababu asili ya kodi kwa maana ya income tax, ile sheria ya income tax 2004 inasema income tax are tax imposed or charged on gains or profit from business, investment or employment. Kama mtu again analipaje? Hagain chochote analipaje? Wakati huyo mwisho wa siku utakuja kumuinua kutoka kwenye kufanya biashara ndogo ndogo kupanda, na baadaye atakuja kuhusika kwenye kodi nyinginezo kama VAT na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ombi langu kwanza, hawa vijana wabebe yale mawazo ya wazee, wapewe elimu. Hawa vijana wahamasishwe, lakini na wananchi. Na jambo lolote ambalo linataka kufanyika, mbunge ashirikishe baadhi ya wale watu. Kwa mfano, mimi nina document, ukifika wakati wa kutoa nitazitoa, lakini je, kile kibanda ambacho aliambiwa atalipwa pale halmashauri ikaona kwamba inahitaji kuendeleza, hajawahi kulipwa, anaambiwa sasa alipe kodi kwenye kibanda alichotengeneza kwa makubaliano, ni kitu ambacho hakiwezekani. Najikita kwenye kushauri afisa mipango, mambo yote ambayo yanahusiana na miradi ya pale, mwisho wa siku kuna kodi itakusanywa ya serikali. Namna gani watu wanashiriki, namna gani hawa wazee wanashirikishwa ili kufika pale tunapopataka kama wanamwanga. Asante.
Ambako tathmini hiyo inatupa value ya kugaini maisha mapya kwa mfumo mzima wa Mwanga yetu, na ndio ile mwenyekiti kwa ufupi alisema tuna unpack na kurepack Mwanga. Mheshimiwa mbunge, mimi kwanza nataka nitoe ushauri kwa namna ya kufanikisha kwa usahihi kabisa tathmini. Kikao hichi ni chema sana, na mimi Mheshimiwa mbunge, kwanza nitumie fursa hii kukupongeza sana, kupongeza kwa kazi nzuri ya ufuatiliaji ambao umekuwa ukifanya. Haya yote uliyoyasema hapa kama hayana mfuatiliaji kimsingi hayawezekanagi. Kwa hiyo nikupongeze kwamba umefuatilia vizuri sana, lakini pia nakupongeza sana kwa namna ambavyo umeweza kuwasilisha. Maana yule mama uliyemsalimu kama first lady wa Mwanga, mke wangu akanong'oneza, afadhali umerekebisha, hongera sana. Ninashukuru Mheshimiwa mbunge, nimepress the right button. I could hear the voice. Sasa Mheshimiwa mbunge, hata mke wangu hapa akanikonyeza asema mbunge presentation yake is beyond excellent. Nakupongeza sana kwa hiyo. Sasa Mheshimiwa mbunge, kwa maana nzima ya tathmini, mimi naomba nitoe ushauri. Kwanza ni declare kumbukumbu kwamba mimi ndio nimekuwa meneja wako wa kampeni wakati tunapata nafasi hii njema, ambao kwa kweli leo hii mimi niseme kwa maneno ya mzee Jakaya, kwa sasa nimehemewa. Yaani sijuti yale maneno yaliokuwa pale jukwani tunasema mchagueni huyu kwa kuwa tuna imani naye. Sijuti.
Sasa ili twende sasa kwa fanaka, tulipaswa tuchukue ile manifest ya mahitaji ya watu wakati tunawaambia tuchagueni kwa kuwa tunataka twende. Hapa Mheshimiwa Mbunge, dhamira ni mitano tena. Sasa hii falsafa habari ndio hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni vizuri sana hii tathmini tungeichukua kutokana na manifest ya mahitaji ya watu, tulichokwisha kifanya, ambacho bado hatujakifanya, mipango tulionayo katika kufanya, na ndiko sasa sahihi tukitokaga Usangi huwa tunasimama kidogo Mwanga tunanunua mikate. Mishachukua yangu naendelea na safari. Kwa Mheshimiwa Mbunge, tulipaswa tuwe na ile manifest ile ya mahitaji ile ambayo tuliandaa wakati tunaomba ridhaa. Sasa ile ndio hii bahati nzuri nyingi tumeitekeleza. Lengo ni kuweza kuwafanya watu hapa sisi wanamwanga tujue kwamba wakati tunapewa dhamana ya kuiongoza Mwanga tulikuta kuna nini na watu walitaka nini, na mpaka sasa tumeshawatekelezea nini na nini kimesalia, na je kuna changamoto gani hicho kilichosalia ambayo inahitajika katika kutekeleza. Na sisi tuliopo hapa kila mtu sasa ajiweke kwenye nafasi ya namna gani atashiriki kwenye kutekeleza hayo yaliyosalia, na hiyo ingetupa tija ya kuwaita watu hapa, kwa sababu kila mtu angeondoka hapa angesema haya yalitakiwa, haya yamefanywa, haya ambayo hayajafanywa yananitaka mimi, yanamtaka yule, yanamtaka huyu, kwa sababu kufanikiwa kwa mambo haya ni fahari kubwa sana ya sisi sote hapa. That is to say, yale ambayo yanatakiwa yaendelee kufanyika, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba yanafanyika. Yakikwama kidogo kwetu ni dhahama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wakati ule wa kampeni msaidizi wangu mzee Mwanga alikuwa anaorodhesha zile manifest, na bahati njema mwenezi tunaye hapa ambao kimsingi yeye ndio custodian wa utekelezaji wa yale. Tulitarajia angekuja nayo, akasema haya ndiyo tulipaswa kufanya, wananchi waliyataka, na haya tumekwisha yafanya, na haya bado tunaendelea nayo.